Yes, leo Yanga wakiwa kwenye formation ya 4141 kwa mara ya kwanza msimu huu wamekuja na mfumo wa aina hii. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kutumia mapana ya uwanja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza mashambulizi ipasavyo, na hii ilitokana na Gamondi kujua kwamba atakutana na timu ambayo itakuja ikiwa kwenye low block na watawalimit Young Africans kwenye eneo la katikati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wanapunguza ule uhatari wa Yanga kutengeneza mashambulizi. Kwa sasa kwenye kuicounter hiyo plan ya mwalimu mwenzie, Gamondi akaamua kuipeleka mechi kwenye maeneo ya pembeni, na ndio maana kwa wale waliofuatilia mchezo siku ya leo waliona muda mwingi wa mchezo Chadrack Boka pamoja na kina Duke Abuya, kina Max Nzengeli, kina Clement Mzize, hawa ndio mara nyingi walikuwa wanapata mipira kutoka service ambayo ilikuwa inapigwa aidha kwa mipira mirefu ama kwa zile penetration pass kutoka eneo la katikati, lakini lengo lilikuwa ni kupeleka mipira pembeni. Lakini sasa mtu kama Duke Abuya, yeye alikuwa na role ya kuhakikisha kwamba anaenda kufanya overloads au anaenda kuongeza namba kwenye hizi flanks. Kama mpira nao Chadrack Boka, basi Duke Abuya anahakikisha anakuwa mtu wa karibu zaidi. Hii yote ni kuhakikisha wanatengeneza overloads kwenye eneo moja ili wahakikishe kwamba wanatengeneza shambulizi ama wana coordinate vizuri kwa ajili ya kupika shambulizi. Overloads zilikuwa zinawasaidia nini? Kwa sababu maeneo ya pembeni Pamba alikuwa anaenda fullback mmoja pekee kukaba. Kwa hiyo Yanga wakishakuwa wawili kwenye lile eneo, ina maana wanakuwa wengi kuliko yule mchezaji wa Pamba. Kwa hiyo coordination inakuwa rahisi, ndio maana crosses zilikuwa zinapigwa kwa wingi sana. Lakini plan hii bado ilikuwa inategemea idadi ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wanaweza kulikimbilia box. Kwa bahati mbaya ndani ya box Yanga alikuwa anacheza na mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni Jean Baleke Othos. Sasa zile crosses zilizokuwa zinapigwa kina Samson Madeleke kwa bahati nzuri ni warefu, wao wakawa wanaziwin sana zile cross ambazo zilikuwa zinapigwa na Yanga pamoja na saves ambazo alikuwa anazifanya Yona Amos kwenda kwenye kuzicapture zile cross. Kwa Yanga wakaja na approach nyingine ya kwanza kupiga cross za cutbacks, jambo ambalo lilikuwa linawalimit wao kuzidi kutengeneza nafasi, sababu Pamba wako wengi eneo la katikati, wanawaruhusu Yanga wapige hizo cutbacks, wao wanaziwin, wanazidisturb kwa kupiga mipira mirefu, wanaondosha zile hatari kwenye lango lao. Lakini sasa plani ya Pamba wao ilikuwa inakuwa limited sana sasa kwenye eneo la kukaba, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kutoka chini kwenda kulishambulia lango la Yanga, na hii haijaja kwa bahati mbaya. Ukiangalia kikosi cha Pamba, ufanisi wao kwenye kupika mashambulizi ulikuwa chini kidogo, kwa hata muda ambao walikuwa wanataka kuanza kutengeneza mashambulizi kutoka chini walikuwa wanashindwa, kwa sababu wapo wengi eneo moja, eneo la katikati hawapo, eneo la juu kuna watu wawili. Kwa hiyo sasa wapige mipira mirefu, jambo ambalo lilikuwa linawapa faida Yanga, kwa sababu wao walikuwa na win mipira mingi ambayo ilikuwa inapigwa na Pamba, ama Pamba wabutue tu mpira uende nje, lakini baadaye kwenye hiyo turnover it means Young Africans anaopata faida ya huo mpira. Mbaya zaidi, kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza Pamba wakapata kadi nyekundu, kadi ambayo kwa kiasi kikubwa sana ilizidi kuathiri wao kwa sababu Saleh Masud ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa anaonekana na hatari kwenye kikosi cha Pamba kwa kuwapa fear factor wachezaji wa Yanga kutokana na namna ambavyo alikuwa na progress mpira. Alikuwa akiupata kidogo, alikuwa na uwezo wa kukimbia nao, kudrive hatua mbili tatu, jambo ambalo lilikuwa linawapa Yanga questions kwamba alikienda kwenye flank kule Pamba wakipata mpira wakimpigia yeye kidogo, alikuwa anawapa Yanga questions kwamba du, huyu mtu anaweza akauprogress mpira akauturukia kwenye lango letu. Lakini generally tulivyokuja second half, plan za mwalimu Goran zilikuwa ni kukaba tu, lakini hamna kazi ngumu kama kukaba dhidi ya Yanga kwa sababu wao wanakupiga constant pressure muda wote, wanakuwa wanakuja kwenye lango lako. Sasa ukipigwa pressure kubwa, inafika hatua tu utaachia. Kwa hiyo tulianza kuona makosa yaliyokuwa yanafanywa na safu ya ulinzi ya Pamba, rejea goli la pili, rejea goli la nne, rejea goli la tatu aliyofunga I mean, Max Nzengeli, rejea goli la nne aliyokuja kufunga Kennedy Musonda. Hii yote inatokana na wachezaji kuanza kufanya makosa ambayo yanachagizwa kwanza na uchovu ambao ulikuwa unatokana na hiyo pressure ambao walikuwa wanapigwa, lakini pia concentration kwanza kukosekana, kwa sababu muda wote mnakuwa kwenye mode ya kukaba. So ilikuwa ni mchezo ambao Yanga alistahili kushinda na kile alichokipata amekistahili kwa kiasi kikubwa sana, na jambo zuri ni kwamba hatujaona makosa mengi ya kiuamuzi ambayo waamuzi wameyafanya uwanjani, so ni sign nzuri kuelekea hatua ama kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Young Africans. Wamepata boost, wamerudisha morale kwa mashabiki wao, wamefunga hizi goli nne. So hata ile atmosphere ya nje ya uwanja, mashabiki sasa watakuwa na imani na timu yao baada ya hizi kelele za hapa karibuni kwamba timu yao imeshuka kiwango and so on, kwamba sasa mashabiki watakuwa na hiyo nguvu ya kusema kwamba tunakuja kwenye dabi, mchezo uliopita tumempa mtu bao nne. So ni mchezo mzuri sana kwa Yanga na yawezekana ukawa ni tunaita ile stepping stone kwa wao kuelekea sasa kwenye kuanza kuuboresha msimu wao.